Dokta, naomba kuuliza, wanawake wanaorusha maji akifika kileleni ni wa aina gani? Wanawake wanaorusha maji wakifika kileleni ni wa aina gani? Karibu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, unayemtazama mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Sasa kuna swali ambalo limetoka kwa mtazamaji wangu ambaye ananifuatilia hapa YouTube. Anasema wanawake wanaorusha maji ni wanawake wa aina gani? Jibu ni hili hapa. Kila mwanamke anaweza akarusha maji. Kila mwanamke anaweza akamwaga maji, ila shida iko katika namna ambavyo unavyomwandaa. Wanaume wengi sana wamekuwa wakiniuliza hili swali, na wanaume wengi wamekuwa wana kiu ya kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke atakayeshiriki naye tendo la ndoa amwage maji kama wanawake wengine. Sasa nini cha kuweza kufanya? Cha kwanza, hakikisha umemwandaa mwanamke huyu kisaikolojia. Katika jarida langu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, kipengele namba 1 kabisa ambacho nimekielezea, mwanamke anatakiwa aandaliwe kwa muda mrefu, lakini kabla ya kumwandaa mwanamke anatakiwa aanze kuandaliwa kisaikolojia. Kisaikolojia anaandaliwa vipi mwanamke? Maana yake hapa unaiandaa akili yake kwanza. Mwanamke aidha ni mama wa nyumbani au ni mfanyabiashara, maana yake anakuwa katika pilika pilika za hapa na pale, anakutana na watu wengi, anakutana na labda mtu huyu anamdai, huyu amemgombeza, amemfokea, anakutana na pilika pilika nyingi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ukifika jioni, aidha ni mke wako au ni mpenzi wako, unahitaji kushiriki naye tendo la ndoa. Ukiwa hujamwandaa tayari, katika kichwa chake kunakuwa kuna vitu ambavyo vinavyomsumbua. Kwa hiyo maana ya kumwandaa kisaikolojia, lazima uhakikishe umesafisha ubongo wake kwanza. Umemwandaa kisaikolojia. Unamwandaa vipi? Sasa nataka niweze kukufundisha tekniki moja hapa. Tekniki hii wanaume wengi wamekuwa wakijisahau pindi wanapoingia kwenye ndoa. Wakiingia kwenye ndoa, swala la kuweza kutumiana message za kimapenzi, message za kimahaba zinakuwa zimepotea. Wengi wanakuwa na kisingizio kwamba tayari tumekuwa watu wazima. Hapana. Mapenzi ama ndoa inatakiwa kila siku yafanyike mambo ya tofauti. Kila siku unatakiwa muwe watoto katika mahusiano yenu. Ukiigiza kuwa kwenye ndoa au kujifanya wewe ni mtu mzima sana, maana yake utampoteza mke wako, utampoteza mume wako kihisia. Unaweza ukawa naye kimwili, lakini ukampoteza kihisia. Kwa hiyo zile message za kichokozi, nimekumisi mke wangu, nimemisi kuma yako, kuma yako inavyokuwa inabana na enjoy, mke wangu na kisimi kizuri. Maneno kama hayo yanampagawisha mke wako, yanamhamasisha. Mwanamke anapenda kuona anasifiwa. Mwanamke anapenda kupata yale maneno matamu matamu, maneno ambayo utayaona kwako ni matusi matusi, mke wako ndo anatamani kuyapata. Pindi atakapoyapata anavurugwa katika akili yake. Kuna mwanamke mwingine unaweza kuwa unachat naye message kama hizo, akwambia, yani mume wangu hapa nilipo mpaka chupi yangu imeshaloana, sijui upo nije huko huko ulipo, hata kama yuko mkoani. Lakini kuna mwingine kama yuko ofisini anaweza akwambia, ni hapa siwezi hata kufanya kazi, na hisi niombe ruhusa nije tu mume wangu nitombe. Kwa hiyo ni moja ya message au maneno ambayo unaweza ukaanza kumchatisha mke wako, kumtumia mke wako, unaandaa akili yake. Inawezekana mna chat labda asubuhi au mchana, lakini unataka kushiriki naye tendo la ndoa usiku. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unaiweka akili yake katika utayari, itachangia kiwango kikubwa sana kuweza kumfanya mwanamke akafika katika ile raha ya kiwango cha juu zaidi. Sasa hatua ya pili, mara baada ya kumwandaa mke wako kisaikolojia, hatua inayofuata ni ipi hapa? Hatua inayofuata ni kumwandaa mke wako kimwili. Sasa tayari ulimwandaa kimwili, mmefika ndani, labda ni usiku, unamwandaa kimwili. Ukifanya kazi kubwa ya kumwandaa kisaikolojia, unaweza ukashangaa hata anapofika nyumbani, kwa sababu tayari akili yake ilikuwa imepeleka habari mpaka kwenye mwili wake, mwili wake ulishasisimka, uke wake ulishajaa maji maji, uteute umetoka kwa wingi, hautopata nguvu kubwa ya kuweza kumwandaa kimwili. Kwa hiyo utakapomwandaa tena kimwili, maana yake utachangia vichocheo mbalimbali kuweza kutoka kwa wingi, atapata uteute Kwanza kabla hata hujaingiza mboo yako. Kwa hiyo kila mwanamke anaweza akamwaga maji, kila mwanamke anaweza akamwaga maji wakati anafika kileleni, lakini suala la kuweza kumwaga maji pia inategemea na mahesabu yako. Pindi unapokuwa unamuingilia huyu mwanamke, unatakiwa uangalie anapokuwa anakaribia kufika kileleni, kwa sababu muda mwingi anapokuwa anafika kileleni ukawa unatumia pressure kubwa hizo na wewe ukaongeza spidi sana, au anapokuwa anafika kileleni ghafla ukachomoa uume wako, utashangaa maji yameweza kuruka. Kwa hiyo ni swala ambalo litakuwa lifanyike, lakini uende kwa mahesabu maalum. Kwa hiyo kila mwanamke anaweza akafika kileleni, kila mwanamke anaweza akamwaga maji wakati anafika kileleni. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, na usiache kusubscribe, maana nina video nyingi sana ambazo zitakwenda kukupa elimu sahihi ya tendo la ndoa. Kupitia channel hii utakwenda kubadilisha maisha yako ya kimahusiano, utakwenda kubadilisha ndoa yako kwa kiwango kikubwa sana. Na usiache kusubscribe, lakini video hii inawezekana unatamani mume wako akumwage maji ambayo ni mengi sana. Hebu nenda katika linki hii, share link hii na mume wako, ishare, mtumie kwenye WhatsApp yake. Mwambie mume wangu, naomba utazame video ya dokta huyo, kuna kitu nataka ujifunze. Hebu mchokoze tu. Ni moja ya vitu ambavyo unaweza unaona aibu kuongea na mume wako, lakini mtumie hii linki hii, itamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama unahitaji kuongea na mimi, gharama ya ushauri na saa ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Nipigie, niambie changamoto yako, kisha utalipia. Baada ya kuwa umelipia, utanipigia, tutaongea na wewe kwa kirefu zaidi. Namba yangu ya simu ni hii ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.